BT Busy Traffic.
Yeye alikuwa pale naibu spika wa bunge. Arejee kwenye historia za bunge, barua ambazo zimewahi kupokelewa pale. Je, kuna barua ya Chadema ya kutokutambua wabunge? Je, kuna wabunge 19 wa Chadema ambao walivuliwa wanachama na kamati kuu ya chama? Na kama ndivyo ilivyo, hakuna haja ya kamati kuu tena ya Chadema kuitana na kukaa na kufanya maamuzi mengine, kwa sababu hayo hatakuwa tena maamuzi. Maamuzi yalishafanyika. Wale sio wanachama, hawana chama, hawana wanachama wa chama chochote. Mnaenda kuwajadili watu ambao sio wanachama.
Lakini wakati wa Ndugai alisema kwamba barua mliopeleka haina uzito unaohitajika na akawaomba kwamba muandike barua nyingine.
Mheshimiwa Ndugai kama alikuwa anasema ile barua ilikuwa ina uzito, alitakiwa aitoe public na aonyeshe kwamba ilikuwa ina makosa sehemu gani na alitakiwa irekebishwe sehemu gani. Na kwa sasa hivi wale tumeshawafukuza wanachama. Kamati kuu haiwezi kukaa chini tena kuanza kuwajadili watu ambao sio wanachama wa hiki chama. Kwa sasa hivi tunachokidemand bunge, sawa, mamlaka ya bunge ni ya kwamba kama wale wameamua kulindwa kwenye ile position, wasilindwe kwa nafasi au kwa title ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu hawa sio wanachama tena wa Chadema.
Lakini si jambo rahisi sana tu ya kwamba Chadema mnapeleka barua pale ya kwamba bunge bana hawa hatuwatambui, basi inaisha. Yani kuliko ile kukaa kimya kwamba nyie bana mmeendelea kuweka hapo. Hamuoni ya kwamba kabisa ya kwamba hapa yani ni ile ya kwamba basi umetunisha misuli, basi na mimi nakutunishia misuli.
Ni kukumbushe, palikuwa pana uchaguzi wa spika wa bunge pale bungeni. Sawa? Mheshimiwa Tulia Ackson alipata kura zote, sio? Za ndio, zikiwemo na za wale wabunge waliotokana, wanaosemekana wametokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hawa COVID-19 ambao wengine wamewaita hivyo, nao pia walipiga kura kumchagua Tulia Ackson ili aweze kuwa spika wa bunge. Kwa namna yote ile lazima Tulia Ackson atawalinda. Hata kama mkikaa mkaandika barua hamna assurance. Na hiyo inazidi kuwapotezea ninyi muda wenu wa kufanya mambo mengine ya msingi ya kujenga chama.
Mna uhakika gani ya kwamba atawalinda? Au mna uthibitisho gani ya kwamba itaonyesha kwamba yeye atawalinda?
Amekuwa spika wa bunge, amekuwa naibu spika wa bunge, alishindwa kumshauri bosi wake kuhusu wale watu. Sasa hivi amekuwa ni spika wa bunge. Yule ni mwanasheria. Anazifahamu sheria vizuri. Asome sheria. Chama kimetoka public kimesema kwamba fulani sio mwanachama. Hiyo ni hoja ya msingi ya kumfanya mtu asiwe tena asiwe mbunge. Hauwezi ukawa bungeni hauna chama. Chama kimeshatoka hadharani kikasema hatuwatambui, tumewavua wanachama. Sawa. Kuna haja gani ya wewe tena kuendelea kukaa nao na kuwazuia pale bungeni?
Lakini ukitoka hadharani sio kiprofessional, kwa sababu tunajua kiofisi tunaongea kwa barua pia, na barua mliopeleka wakati wa Ndugai alisema kwamba hii barua mnatakiwa mfanyie marekebisho 1 2 3, mrudishe barua nyingine ndo tuwaondoe hawa.
Sasa Mheshimiwa Ndugai, sawa, tusizungumze vibaya, lakini ni mojawapo ya viongozi ambao walishindwa kufuata utaratibu.
BT Busy Traffic.